Kwa nini unakuja kuambia eti kwenye barua yako meneja uwanja na mabaunsa Yanga wamezuia? Pale mabaunsa Yanga wameonekana. Viongozi wa vilabu wa Tanzania ni waoga. Yaani mtu yuko tayari adhurumiwe akasemee kwenye vyumba vya mazoezi, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, dressing room kule, kuliko kutoka kusema hadharani, oh, Ally Kamwe tunamfungia. Jiuzulu kwanza, unamfungia wewe mwenyewe kwa hati kuondoka. Lakini linapokuja swala la organization, from one organization to another organization, hapo Kiingereza we must to put
Hapo Kiingereza hicho. Kuna balaa.
we must to put in a writing way.
MCHOME, mambo vipi kaka?
Bana fresh, alhamdulillah.
Kwema? Bwana, shamra shamra zimebaki tuseme siku moja tu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo Juni 15, lakini bado pressure inakuwa kubwa. Mambo yakoje na kwa maandalizi kwa ujumla wake?
Yani mpira wetu, yani mpira wetu umefika sehemu ambayo mimi napenda.
Au make kwanza hapo nicheke. Wewe?
Unajua wahenga wanakwambia hakuna dhahabu iliyong'aa bila kupitishwa kwenye moto. Kaka, mpira unaniumiza sana moyo wangu kwa sababu
Tamani kulia au kuna vitu vingine?
mwanangu naumia sana moyo kwa sababu mpira unakoelekea watu wanaenda kupasuana, watu wanaenda kuumizana.
Kwa nini MCHOME?
Yaani naona katika jicho langu la KVAR naona mabaya sana yanatokea kwa sababu bodi ya ligi wamekuwa jeuri, yaani kuamini kwamba wao hakuna anayeweza kuwapangia. Hili swala ni baya sana. Moyo wangu unaniuma sana mwanangu. Watu wachache mno, yani kwenye watu 10 wanaweza wakasababisha matatizo makubwa. Kaka, nisikize nikwambie kitu kimoja. Leo tunaongea na wewe ni tarehe 13.
Kishindo ni kesho.
Yaani leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili.
Game.
Umeelewa? Alafu ni aina ya game ambayo bodi ya ligi wenyewe ndio wameiharibu toka mwanzo. Sijui unanisoma. Simba tuliandika barua moja tu.
Na mkasema mtaishia hapo.
Tuandike ile barua moja, barua ikaishia hapo, pakawa hakuna maelekezo, pakuwa hamna kipengele, hamna maelezo mengine. Barua hii.
Barua moja tu.
Wakakaa vikao vyao, wakaja wakamaliza ile dabi. Yanga akatoa barua moja. Mbona maelekezo yamekuwa mengi? Kwa sababu hizi timu Simba na Yanga wengi wanatumiaga neno ni mapacha. Na pacha
Kwenye mapacha mtu mmoja anapokuwepo mwingine yupo.
na neno pacha ina maana ukimtendea favor huyu Kulwa, lazima na Doto mtendee favor hiyo hiyo kuleta usawa ili usionekane unapendelea mtu yoyote. Kwa hiyo sasa bodi ya ligi walipaswa tusifike hadi leo. Huu mchezo washauahirisha muda. Ushaelewa? Wakishauahirisha muda kwamba Simba mlivyosema mchezi tuliwasikiliza, na hawa Yanga wamesema wachezi tumewasikiliza. Kwa hiyo tunapanga tarehe ya makubaliano ambao tutakaa viongozi wa Yanga na wa Simba tukubaliane siku moja ambayo itakayochezwa dabi, shughuli ishe.
Pande zote mbili sasa. Kuepusha mambo haya.
Kuepusha, kwa sababu iko hivi. Simba tushasema hatuchezi tarehe nyingine. Yanga wamesema hiyo tarehe iliyopangwa hatuchezi. Sasa nini kinachotokea?
Na kibaya zaidi MCHOME, taarifa ambayo afisa habari wa bodi ya ligi kwa maana ya Karim Boimanda amezungumza kwamba kuna taarifa nyeti ambazo pengine zikatoka, lakini wanasema taarifa zenyewe ni kuhusiana labda na kupangwa kwa waamuzi wa mchezo na namna gani tiketi na zitapatikana na jinsi gani wachezaji mashabiki wataingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Kitu ambacho ukijui, waamuzi wamekataa.
Acha bwana MCHOME.
Marefa wenye hadhi ya kuchezesha dabi nchini wawili ni Arajiga ni Kayoko. Kwa level alizofika Arajiga hawezi kukubali kwenda kujichafua.
Acha bwana.
Kwa sababu Arajiga atakaonekana yani yeye ndio yuko pale uwanjani kumaliza mpira wa mwisho, Yanga akatoa alama. Kashajitia doa tayari, anaishi maisha gani unadhani? Haya, huyo Kayoko ametoka tu kupigwa benchi kwa dabi iliyopita. Sasa dabi hii atakubali?
Heri Sasi ndo kwa wachezesha dabi kafungiwa nani? Kefa Kayombo aje? Kwa hiyo sasa ile dabi ibakie ni ya marefa wawili na wamegoma waende. Kwa hiyo dabi haipo, tuachane kutiana moyo jamani. Kwa kanuni zipi unatumia yani kwa kipi? Kwa sababu Yanga washakwambia na wale wako wengi, ile ni sauti ya umma. Sauti ya Yanga ni sauti ya umma. Tunataka watu watatu tu. Sio wengi. Watatu.
Ambao wamezungumzwa kutoka kwa klabu ya Young Africans.
Wametaka watu watatu. Katibu mkuu wa TFF. Na kwa nini Yanga wametaka katibu mkuu wa TFF? Mawasiliano ya Yanga na ofisi ya katibu mkuu yalikuwa yanavuja.
Wakizungumza kimepita, wamekisikia huko.
So kwa maneno, by reference. Jemedari anaposti barua za Yanga na katibu mkuu wa TFF. Ofisi ya katibu mkuu wa TFF, Yanga akituma barua jioni tu Jemedari kaiposti. Na so imepigwa picha, imedownloadiwa. Shakona kitu cha kudownloadiwa kile. Yaani mtu amedownload akakutumia. Bora ingekuwa kupiga picha tungeona kama huyu aliyepiga picha kajiiba. Ile imedownloadiwa shekh. Imetumwa. Hiyo sababu ya kwanza ambayo Yanga wanamkataa katibu mkuu. Sababu ya pili, katibu mkuu chama cha waamuzi kiko chini yake, ina maana yeye ndo anasimamia waamuzi wa mpira wa Tanzania. Sasa wewe angalia maamuzi yanayofanywa na marefa katika ligi ya Bongo, na wewe kama katibu mkuu upo na hujatoa neno lolote. Kwa nini usiondoke?
Kwa nini usiamue ukaondoka?
Hey, ondoka tu kwa sababu umeshindwa kutafsiri.
Na utakuwa sio wa kwanza kujiuzuru.
Wapo washapita. Kina Mwinyi Kaduguda waliondoka, kina Jamali Malinzi waliondoka. We nani? Ondoka, mpira uendelee.
Watu dabi kipigwe.
Watu wanataka dabi ipigwe au ikishindikana tia mpira kati afu jiuzuru. Yaani wewe toa sare afu jiuzuru, analaumiwa nani? Boy haya yule pale Almas Kasongo, mpira suluhu. Kuanzia leo mimi sio kiongozi wa bodi ya ligi, sio mtendaji mkuu, nimejiuzuru. Analaumiwa nani? Yaani sawa sawa, kesi iko mahakamani, wewe umejiua.
Nakufa kiume.
Msala haupo tena, kesi inafungwa jarida bana, marehemu kajiua freshi. Yaani bodi ya ligi wangeamua hii mechi na TFF bana, sikilizeni. Hawa watajiuzuru. Lakini kuepusha hizi vurugu zisiendelee, kabla ya kujiuzuru kwenu, wekeni mechi sare. Basi.
Lakini wewe Mchome una afiki bwana, kama sare ikiwepo hujali kwamba ikitoka sare wewe utakuwa umepoteza kombe.
Yaani sio shida kupoteza ubingwa kwa sababu Simba sisi ndo chanzo cha hizi vurugu. Ina maana toka mwanzoni kama tungekuwa tunazingatia vizuri maelekezo tunayopewa, tunazingatia vizuri kanuni, kuzuia kufanya warm up dakika moja na watu wasiojulikana au wanaojulikana, hakuwezi kutufanya sisi tukasusia mechi. Kwenye picha mjongeo inaonesha aliyezuia geti sio mabaunsa wa Yanga. Kwa nini unakuja kuambia eti kwenye barua yako meneja uwanja na mabaunsa Yanga wamezuia? Pale mabaunsa Yanga wameonekana.
Lakini taarifa ishasema kwamba kuna kiongozi wa juu kaka.
Na ukithibitisha hilo, kuna gari ya polisi ilienda ikatinga pale gari mbele. Basi.
Na maana kweli bwana hii taarifa juu.
Taarifa kweli imetoka juu. Sasa wewe unasemaje kwamba Simba kazuiliwa na Yanga? Haiwezekani.
Mchome, kwenye namna moja ama nyingine, kwenye taarifa hizi ambazo sasa zimekuwa zikiendelea, inasemekana kuwa ili kiendelee kupigwa kama ambavyo imepangwa ni kwamba serikali wameingilia kati, na inasemekana za ndani kwamba jana watu wameenda bungeni, watu wameenda Dodoma huko kwenda kuyaweka sawa mambo haya, kwamba tayari kuna namna viongozi wa serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeingilia kati kwenda kuliweka swala hili sawa, kwamba hii migogoro watu hawaitaki, na kama ambavyo unajua michezo hii inaleta furaha na inaleta amani, inadumisha. Kwa watu wameona kama hili swala sio sawa, hili lazima tuliweke chini, watu tulizungumze vizuri. Inasemekana hivyo. Kwa msimamo wa klabu ya Young Africans, unaona hili swala linaweza likasawazika na likawa shwari kabisa, likapigika.
Unajua iko hivi, sawa. Yanga walivyopeleka yale matakwa yao, waliyapeleka kimya kimya kwenye ofisi ya bodi ya ligi. Sijui unanielewa? Walivyopeleka yale maombi yao kwenye bodi ya ligi, bodi ya ligi wakayatangaza. Sijui unanielewa? Hawapo hujanielewa Kanyinje.
Nakuelewa, nakuelewa.
Walivyopeleka yale maombi, wakasemaje? Maombi yetu sisi ni hapa, tumewapanyie. Alivyotoka wakuongea chochote kuhusiana na ile barua, si ndio? Aliulizwa makamu rais wa Yanga Arafat Haji akasema tushawasilisha, umeelewa? Wale bodi ya ligi wakaja wakayatangaza yale matakwa ya Yanga hadharani kwamba Yanga wanataka hiki, wanataka hiki, unasi unanielewa?
Nakuelewa. Sasa nakuja kwenye wale ambao walianza kusema kwamba kwa nini Yanga wanatoa mambo, kumbe walifanya kwa sababu yalishatokea kwao.
Wenyewe ndo wameanza. Kwa hata huko serikalini watu walikoenda, si unanielewa? Ina maana wale watasema jamani, matakwa yetu si mliyasikia? Ndio tunachokihitaji hicho, sisi hatuna tatizo.
Na wenyewe kauli yao wanakuambia wanataka kuijenga bodi nani leo michezo kwa ujumla wake, uongozi mzima kwa ujumla.
Kaka, vilabu vya Tanzania, viongozi wa vilabu wa Tanzania ni wabinafsi. Viongozi wa vilabu wa Tanzania ni waoga. Yaani mtu yuko tayari adhurumiwe akasemee kwenye vyumba vya mazoezi, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, dressing room kule, kuliko kutoka kusema hadharani. Iko hivi, anachokifanya Yanga this time, nakupa tu mfano mdogo, anapigania bingwa wa CRDB. Inakuwaje CRDB anatoa milioni 800 alafu bingwa alipe milioni 50? Ile ni kwa maslahi ya vilabu vya Tanzania. Wewe una uhakika kila mwaka CRDB atakuwa bingwa Yanga?
Hapana, sio kweli.
So kweli. Kwa vilabu vya Tanzania ni vioga, viongozi wao, ma CEO wao wale watu waoga, machawa. Wale ma CEO wa vilabu vya Tanzania ni machawa na ni mashabiki wa hizi timu kubwa.
Na hiki ndio tatizo ambalo pengine linasumbua zaidi na klabu ya Young Africans wameiona.
Hili ni tatizo kwa sababu kama wewe sio chawa, mtu anapigania maslahi yako. Mimi nilitegemea saa hizi klabu kama Namungo wewe ishatoka mbele, kwa sababu Namungo naye ni muhanga wa haya mambo.